Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema, kukutana kwenye hafla hii, na tuwakaribishe nyote kwa wingi wenu kwa kufika hapa makao makuu ya club ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Nichukue fursa hii pia kuwatambulisha wenzangu ambao niko nao hapa meza kuu. Kulia kwangu ninaye mwanasheria wa klabu yetu Young Africans, kaka yangu Simon Patrick, na kushoto tunaye wakili Didas ambaye yeye anatoka kwenye jopo la wanasheria wa klabu yetu ya Young Africans. Lakini wa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wazee wa klabu yetu Young Africans ambao nimewaona wako hapa. Nitambue pia uwepo wa wanachama na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao pia wamekuja hapa makao makuu ya club kuweza kusikiliza nini ambacho uongozi wao umewaitia siku ya leo. Kwa kufungua mkutano wetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick aweze kuzungumza. Baada ya Simon Patrick kuzungumza, tutakuja kuambiana utaratibu unaofuatia. Simon Patrick, karibu.
Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nitaanza kwa kuomba radhi kwa sababu wengi wenu mmekuwa mkinipigia simu toka asubuhi kutaka kujua sintofahamu inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu klabu ilikuwa tayari imeshaitisha press, nikaona si vyema kuongea na waandishi wa habari moja moja. Tutatumia fursa hii kuweza kuzungumza kitu gani kinaendelea. Baada ya hapo, labda kama kutakuwa kuna maswali ndio tutaweza kuulizana. Hivyo basi, kwa ufupi ningependa kuanza moja kwa moja na kuwapa taarifa fupi kwa kitu ambacho mmekuwa mkikiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Yanga, amini kesi iliyokuwa ikihusu klabu ya Yanga na uongozi wake kwamba unahitaji uondolewe madarakani. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, watu wawili waliojiita wanachama wa klabu ya Yanga walifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Watu hao ni Bwana Juma Ali ambaye alikuwa ndio mlalamikaji namba 1 na mtu wa pili alikuwa anaitwa Bwana Geoffrey Mwaipopo kama mlalamikaji namba 2. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini la klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba 1, dhidi ya Mama Fatma Abed Amani Karume kama mlalamikiwa namba 2, dhidi ya Bwana Abeid Mohamed Abeid kama mlalamikiwa namba 3 na dhidi ya Mr. mzee wetu Jaber Katundu kama mlalamikiwa namba 4. Kwenye kesi hiyo walikuwa wameandika mambo mengi sana, lakini kuweza kusummarize kwa ajili ya kikao hiki, kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mjibu wa katiba ya mwaka 2010, katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RITA. Lalamiko lao kubwa la msingi ilikuwa ni ambayo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha kwamba rais wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana Engineer Hersi Said, makamu wake Bwana Arafat Haji na kamati nzima ya kamati ya utendaji pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha wanachama, wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote. Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, Walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo.
Wanayanga ambao wako sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekusikiliza vizuri na watakuwa wanasubiri hatua ambazo umezisema ziweze kwenda kwenye utekelezaji. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu umegawanyika kwenye pande mbili. Kuna pande ya kwanza ya ufafanuzi wa jambo hili ambalo limeibuka jana kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa pili ni ripoti sasa ya timu yetu ambayo nitakuja kuitoa mimi. Kwa hiyo tumalize kwanza hii session ya kwanza kwa mimi kuruhusu nafasi kwenu ya kuuliza maswali. Tapokea maswali yasiyozidi matatu kwa ajili ya kufunga huu mjadala wa kwanza, alafu twende kwenye mjadala wa pili. Kwa hiyo nakaribisha maswali. Nianze na mkono wangu wa kulia alafu nitakuja huku. Irene, karibu.
Asante sana. Naitwa Irene Kilango, natokea Bongo TZFM. Ningependa kufahamu kitu kimoja. Wakati unazungumza Ally Kamwe pamoja na wakili wa Young African, natamani kufahamu scenario hii ilianza lini ama ni lini nyinyi wenyewe mlipewa taarifa rasmi, kwa sababu hata jana taarifa hii ilikuwa imezua mtafaruku mkubwa hata kwa mashabiki ambao walikuwepo. Kuna taarifa ambayo mlipata awali kutoka kwa mahakama ama pengine
Kama nilivyosema kwenye zungumzo langu ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga tulipata taarifa hii mnamo tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 ndio tulifahamu ili jambo kwamba linaendelea kwenye mahakama ya Kisutu, na ndipo pale pale tulipoweza kupeleka maombi ya kupitia faili la mahakama kuweza kujua kitu gani kiliendelea na tuweze kujiridhisha ili kusudi tujue hatua gani tunachukua. Kwa sisi hatukuwa tunafahamu, kwa sababu nimesema kwamba hawa watu wali impersonate. Ilivyokuwa ikitolewa nyaraka ya mahakama ipelekwe kwa wahusika, alikuwa anaichukua Mzee Abedi akidai kwamba yeye anawakilisha viongozi wote ambao nimewataja. Na ndio maana kama umeona hapa nilivyosema kwamba ni mmoja wa watu ambao wanahusika na jinai ya kufoji sahihi za hawa watu waliompa, akidai kwamba amempa mamlaka ya kuwawakilisha.